Mashabiki wa Simba hawana akili ni maneno ya mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Jemedari Saidi, ambapo mchambuzi huyo na meneja wa mchezaji Aishi Manula anasema hapo Simba hakuna kipa wa kumzidi Manula. Sema mashabiki wengi wa Simba hawajui mpira, huwa wanasikiliza anachosema msemaji wao, hata kama ni kibovu wao wanakiamini bila kutumia akili zao. Jemedari Saidi, mchambuzi wa michezo kutoka Crown FM, aliweza kuzungumza hayo ikiwa zimepita siku chache baada ya Aishi Manula kuweza kucheza kudaka kunako mechi ya kirafiki ambayo ilifanyika baina ya klabu ya Simba na timu ya Al Ahly ya Sudani, ambapo Manula alionyesha kiwango kizuri zaidi, huku akidai kwamba anaweza akachukua nafasi ya Kamara, lakini mashabiki wengi wa Simba waliweza kumpinga kwa kudai kwamba hawezi kumfikia Kamara. Lakini kinachosumbua kwa mchezaji Aishi Manula ni kutokana na mzimu ambao unamsumbua toka kipindi kile alivyofungwa goli 5 na klabu ya Yanga, ndicho ambacho mashabiki wengi wa Simba hawamwamini kwa kuwa wao wanahisi katika ule mchezo ni kuna kitu ambacho hakikufanyika, walizungukana, na ndio maana hawamwamini, wakamletea Kamara, ambapo mpaka sasa mchezaji huyo Kamara ambaye ametokea nje ya Tanzania ameweza kujichukulia nafasi hiyo kunako klabu ya Simba, huku Manula akiwa bado naye anaendelea kunako hiyo klabu. Kwa mujibu wa Jemedari Said, anasema Manula ni mchezaji mzuri sana, ni golikipa mzuri sana, hakuna golikipa kumzidi Manula, yani sio Ali Salim wala sio Kamara wala sio Ayubu Lakred wala sio nani, ila kinachosababisha ni kwamba mashabiki wengi wa Simba hawajui mpira, ila wanachokisikiliza wao wanasikiliza msemaji wao ambaye ni Ahmed Ally, ambaye yeye anasifia kitu hata kama ni kibovu. Kwa hiyo wanamwamini bila hata kutumia akili zao. Ni maneno ya Jemedari Saidi ambaye aliweza kuzungumza maneno hayo. Ikumbuke kwamba Jemedari Saidi ndiye meneja wa mchezaji Aishi Manula ambaye anakipiga kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Subscribe, weka alama ya kengele.